Mtumishi, mimi nimekuja kushuhudia hapa matatizo tuliyokuwa nayo nyumbani. Mke wangu ameugua kwa muda wa miaka 4 bila mafanikio.
Aha.
Tumekwenda hospitali, vipimo havionyeshi ugonjwa, vitu vinamtembea mwilini, mgongoni, kila sehemu.
Ndio.
Na kabla ya hapo, ndani ya miaka 2 tulikuwa tunasumbuliwa sana na panya nyumbani.
Ndio.
Panya walikuwa wanatembea kila kona, tukilala wanakuja kutuuma kichwani, panya mara miguuni, tukilala usiku wanaingia chini ya kitanda, kitanda kinainuliwa kinarudishwa chini, basi misukosuko ya kila aina.
Panya. Ndio. Aha.
Sasa baada ya kuhangaika sana kwa waganga, mganga wa mwisho akamwambia mke wangu kwamba sasa hivi wewe umebakiza miezi 6 ufe, ufe, kwa sababu hapa ulipo umeshachukuliwa kivuli, umeshachukuliwa nyayo, umeshachukuliwa kucha, nywele, kila kitu.
Miezi 6.
Basi hofu ikawa imeingia kwa muda mrefu.
Mke wako akawa anasubiri kufa.
Ehe, mimi nikamwambia huwezi kufa, njoo, kwa sababu alikuwa amesafiri maeneo ya Rufiji huko. Aliporudi ndo nikawa tumekuja kujiunganisha na maombi ya hapa, ndiyo.
Ukawa umeshapata habari za hapa. Aha.
Baada ya hapo tukawa tunafuatilia, yeye anakuja anachukua maji, anachukua mafuta, anatumia mengine, tunamwaga. Maombi ya saa 3 usiku tunajiunganisha, tunafata maelekezo. Unaposema mwaga, nyunyuzia, tembea nyumba nzima, tunamwaga mpaka dakika hii hali yake ni nzuri, amepona na mapanya yote yamekwisha yote.
Ndio. Mapanya yamekwisha. Alikuwa anaumwaga nini?
Na yeye yuko hapa, nimekuja naye, yuko hapa.
Yupo hapa. Mwambie njoo mpenzi wangu.
Njoo mpenzi wangu Mama Abdul.
Mama hapa. Njoo hapa. Wewe ndio mama nani?
Maabduli.
Mama Abduli. Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa mapepo tu
Mapepo tu. Yamekutesa kwa miaka mingapi?
ndani ya miaka 4. Tunahangaika kwa waganga huku na huku, lakini imeshindikana.
Mnatoa hela.
Tunatupa hela mpaka tumefilisika. Kwa hiyo ikabidi apatikane mganga kwenda Rufiji huko mwezi wa tatu.
Ndio ukapata.
Nilivyoenda mwezi wa tatu kukutana na yule mganga kuja kuniangalia muda wa siku 3, akanambia ananiambia wewe tena umeshindikanika hapo tulipo, tunakupa miezi 6 ya kuishi wewe duniani na unakufa hapo ulipo.
Anakuangalia anasema wewe toka tayari umeondoka.
Kwa hiyo we manake wewe niko kwenda kwa huyo mganga, ikabidi amwite mganga mwenzie kuja pale, akasema
Yaani mganga huyo alipokuta mama gumu akaita mganga mwenzie.
mwenzake akaambia, bwana wewe huyu umfukuze tu aondoke, asije akakufia hapa. Siku zenyewe zimebaki miezi 6. Sasa miezi 6 utakaa naye huyu utamweza? Huwezi kumweza. Kwa hiyo cha hapo cha kufanya labda kikapatikane kigoda anachokalia mchawi yule mkubwa mwenyewe, ukachukuliwa usembe wake katikati, ili ndo apate kutibiwa huyu apone.
Ndio atibiwe.
Kama haijapatikana hiyo basi utakuwa wewe tena mtu wa kufa kakae, kama usali, kama kuomba toba kwa Mungu madhambi uliyoyatenda, usubirie kufa tu kilichobakia.
Hai.
Sasa hapo nikabidi nimuulize thamani yake shilingi ngapi, akaniambia bila 400,000.
Akaambia thamani ya kigoda hicho kupata
Kipatikane kile kigoda cha mkuu wake wa mchawi yule ndio kikwende pale kati, 400,000 ndio kikwende pale ndio utibiwe wewe upone.
400,000.
Hivi hivi tena basi usahau. Nikasema basi ngoja tu nikafie nyumbani. Ndio mbangu kunitumia nauli kurudi hapa. Baada ya kurudi hapa ndio tukasikiza kwenye TV, akasema basi bora tu uende Kawe.
Uende Kawe.
Mwezi wa 6 tarehe 23 ndio nilivyoanza kuja hapa mimi.
Mwezi wa 6. Na huu ni mwezi wa 12.
Nilivyo tangia
Na huu ni mwezi wa 12 sasa. Mwezi wa 6 tarehe ngapi?
tarehe 23 ndio nilivyoanza kuja hapa.
Aha.
Basi baada ya kuja hapa nafuatilia, nachukua maji, nachukua maji na mwaga mule ndani, ndio mipanya ikacharuka, nakwambia hatulali usiku.
Mipanya.
Mipanya kama watu chumba kizima. Ndio tunamwaga maji, omba maombi ya saa 3 yale ya saa ngapi tunamwaga usiku, mimi naamka nikikesha. Sasa ile nakesha yale maombi ya usiku ya saa 8 yale. Nikiamka asubuhi nikienda kwenye biashara, wale maadui sasa wananitafuta mimi, ndio wanakuja kujisema kama hapo nimekaa kama pale nafanya biashara, ya adui anakuja kama hapo.
Anasemaje?
Anasema yeye anajifanya anaongea na mtu kule, hivyo wewe hapo ulipo mkubwa nzima ushafikisha miaka 30, inakuwaje wazazi wako wakuruhusu uende kanisani? Na maana wewe unakuwa Mkristo kwa sababu gani?
Anaongea.
Anaongea yule adui yangu na anaongea huko ananitizama, lakini mimi nikasema mimi sina muda naye. Mtumishi kasema mbaya wako atajitokeza na usimjibu, ataongea na Mungu.
Aha.
Mimi simjibu. Basi akaongea pale mchana. Sasa nimemaliza biashara, nimerudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani mchana nimelala hivi. Nilivyolala nikamuona akaja, akaniambia aha, unajifanya wewe mjanja unaenda Kawe, sasa bora nikuue wewe. Akanichoma sindano hapa kwenye mguu hapa, mbam!
Pale pale mimi nikaamka nikaingia ndani kwa sababu na gazeti, nikaomba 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 ndani ya masaa 4. Nikasema huyu adui nimemshinda. Hata niweza mimi sitokufa bali nitaishi.
Yes.
Umeona?
Aha.
Basi nimekaa pale nimekaa kufika sasa usiku si nimelala. Basi nikaota nikiwa na mume wangu afu na kakaangu aliyokufa. Mimi tena namwambia we kaka, ile nyumba kwa nini tusiuze? Tuuze ile nyumba. Nikaamka asubuhi nikamhadithia mume wangu, mimi ndoto nimeota hivi hivi. Na hii ndoto inaashiria nini? Ukiota unauza nyumba basi unakufa. Mume wangu akaniambia hamna, acha imani hizo.
Yes.
Nikamwambia sawa, na mimi sikuzifuatilia tena na ile ndoto haijajirudia.
Right now is our time to